Leo KMC hapa Wanankurukumbi leo vipi? Manake mechi ile ya kwanza, mzunguko wa kwanza Kaitaba kule mlishinda magoli mawili, lakini mlikosa magoli mengi sana. Leo vipi? Leo kwenye gusa achia twende kwao.
Hii kweli ndo principle ya gusa achia twende kwao. Leo nimefika mapema ili kuangalia maelfu ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wamekusanyika kuja kuangalia mechi kubwa barani Afrika tutazungumza. Yes, ni mechi kubwa kwa sababu ukiwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara unaenda kwenye CAF Champions League.
Mechi kubwa barani Afrika.
Yanga wameishi katika maisha haya kwa mabingwa mara nyingi, ndio maana timu pekee ambayo imecheza klabu bingwa mara nyingi kuliko klabu yoyote. Kwa timu ambayo inataka kwenda klabu bingwa tena, lazima mechi kama Kagera, mashabiki na wanachama lazima wajitokeze kwa wingi. Tumejitokeza kwa wingi kwa sababu tunataka kutetea kikombe chetu ambacho tunacho. Tunataka kurudisha heshima ya mtu mweusi, heshima ya Yanga Sports Club. Kwa Kagera lazima afe katika uwanja wa KMC. Leo baada ya mechi utakuja kuniambia. Baada ya mechi utakuja kuniambia. Kwa sababu anasema mtoto atumwi dukani. Unaweza kumpa mtoto hela dukani akakwambia nimedondosha, kumbe amenunua. Hii ni ngoma ya watu wazima. Yaani watu wazima wote amtumi mtoto dukani, unaenda mwenye Kagera kakanyaga.
Mnaanza mzunguko wa pili, DJ Kuda, hampo kwenye nafasi ambayo mmeizoea, kwa maana nyinyi mmezoea kuwa nafasi ya kwanza kama ambavyo mmesema mmezoea ubingwa. Vita inaendelea, wapinzani nao wamejipanga kweli kweli, wanataka kuendelea kubaki pale pale ili wawe mabingwa.
Kwanza umezungumza kitu cha maana kabisa. Ni mzunguko wa pili wa lala salama. Ndio maana kwambia mechi itakuwa ni kubwa na mechi ngumu na mechi ya test barani Afrika. Hilo la kwanza. Kukaa kileleni kwa mtu inategemeana. Leo Yanga akikaa kileleni, hakuna klabu itaenda kumshusha.
Bana wewe, si wale watakuwa
Chukua maneno yangu, chukua maneno yangu. Yanga leo akikaa kileleni, hakuna klabu ambayo itaenda kumshusha. Wale wengine, of course mechi ya kesho itakuwa ni kati ya Adeni na Rage, kwa sababu ndio mlezi wa ile klabu ni mzee Adeni.
Bana wewe.
Na huku katika kamati ya ndugu yako Mohamed watu ngapi? Watu 48, Rage naye yumo. Kwa ni mechi kati ya Aden na Rage haina maana yoyote. Ndio maana tukasema lazima tushinde mechi hii kwa sababu kutengeneza muktasari au kutengeneza muktadha mkubwa zaidi kwa ajili ya mechi zinazokuja. Tunahitaji mechi hii kushinda. Tunaanza raundi ya pili. Akifa huyu mwanake anakufa, kwa hakuna ambaye atasalia yoyote. Ndio maana tunasema mechi ya Kagera tunahitaji kupata ushindi. Na nimekwambia leo atumwi mtoto, mtu mzima mwenyewe aenda dukani.
Inakwenda kuwaponya machungu ya kutolewa klabu bingwa.
Sasa kabingwa ni mashindano makubwa, sio kama umeelewa, lakini wewe mdogo wangu inawezekana kuna vitu hauvielewi. Jana uliangalia mechi kati ya Pyramid na Zamalek?
Yeah, japo sikuangalia yote.
Au kuangalia yote? Pyramid alishinda bao ngapi? Pyramid una mashindano gani?
Pyramid kwa Champions League.
Zamalek
Zamalek si kombe la shirikisho huko.
ndo tofauti ya kabingwa na, yani kabingwa unaipata katika ubora wake ndani ya ligi na katika timu ambazo kutana nazo. Hii nimekuwa mfano uweze kuelewa. Kwa Pyramid ambayo yuko kuna kabingwa barani Afrika, kaenda kumfunga Zamalek ambao ni bingwa mtetezi wa shirikisho bao 3. Juzi hapa wiki iliyopita tumeangalia kati ya Usma na MC Alger. Usma wako kwenye kombe la nini? La shirikisho, wako nyumbani kwao away, kapigwa bao 3 na MC Alger. Kwa kabingwa shirikisho vitu tofauti. Sasa wewe ukiniambia inaponya maumivu ya kabingwa, ujue kabingwa azi yake na shirikisho to. Shirikisho ni vilaza, timu ndogo ndogo ni underdog. Kwa hata leo kwa mfano mzuri. Unaweza kanielewa. Kweli Simba na Yanga, Yanga sasa ni kabingwa. Simba sasa na shirikisho. Kati ya Simba na Yanga nani kafungwa mara 4 mfululizo?
Simba ndo kafunga kombe la shirikisho.
Iwe ni kombe gani? Ndio tofauti ya kabingwa na shirikisho. Yaani kabingwa mtu akitolewa ni tofauti na shirikisho. Ndio maana msemaji wao Ahmed Ally ashasema hivi, timu ambayo ipo kwenye group stage kwenye kabingwa ni sawa na bingwa wa shiriki. Sio nafasi ya tatu, nafasi ya pili, akiwa tu.
Huku yuko makundi huku.
Sasa tuambie sasa mtu yuko ball finali. Si sasa tu za awali za Azam zilizotoka zile.
Bwana poa leo. Leo inawezekana Ikangalombo akacheza leo.
Kama namuona Speedman, umesikia?
Kule isi vitu anamuita Speed.
Yani Elia Mpanzu mwalimu wake anacheza leo, akajifunze.
Jonathan.
Jonathan akajifunze.
Kangalombo Kapela.
Inabidi leo Elie Mpanzu achukue daftari na wewe.
Kanga achukue notes ajifunze. Haiwezekani unacheza mechi 10 hauna hata assist ukasema naye ni winga. Hizo ni dharau ya mpira.
Huwezi kujihesabia huko.
Hauwezi kujihesabia. Yani ndio maana kuna muda fulani nikwambia Aleaji, Yupo kwa mkopo lakini mkopo wake una changamoto.
Nani?
Simpanzu yupo kwa mkopo lakini mkopo wake una changamoto. Dirisha kubwa atamwacha. Haiwezekani yupo kwa mkopo.
Hebu sema, umesema Mpanzu yupo Elie Mpanzu yupo kwa mkopo Simba Sponga.
Yes, kwa mkopo.
Mkopo wa muda gani? Miezi 6.
Mkopo wa miezi 6, baada ya mwisho wa msimu anaondoka.
Wanaweza kama
Sasa hawezi kumuongezea kama mchezaji anacheza mechi 10 ana assist huyo mchezaji. Mwenzako anacheza mechi moja dakika 33 assist 3 mchezaji. Yaani hana assist.
anashindwa mpaka na Israel Mwenda.
Mechi moja assist mbili.
So Mwenda yule nani Duchu.
Duchu ana goli.
Duchu ana assist. Yeye mechi 10 ana assist hata. Hebu kuwa serious bwana.
Bana poa DJ kule, tukutana baadaye basi.
Shukrani bwana.